Kutokana na Dickson Job ambaye amesimamishwa kutokana na kadi tatu za njano. Tanzania Prisons, Patrick Okum Odhiambo. Cedric Kaze ndio anasimama katika benchi leo. Huyo Patrick Odhiambo, head coach wa Tanzania Prisons. Kandanda imeanza, Tanzania inasubiri sasa burudani ya dakika 90 za mchezo huu baada ya kutokea Ubaruku Mbarali Mbeya Island Estates pale wakipoteza mchezo ule. Ni haraka haraka Tanzania Prisons wataka kufanya vitu. Faradese inawekwa pembeni sasa, Joyce Lomalisa anaimimina chini chini, cheza vizuri kabisa mlinzi yule Sports Club na Toto Africans ya Mwanza. Stephane Aziz Ki weka ndani kule, ametoa kwa nje. Faisal Dickson Ambundo sasa, Dickson Ambundo, goal kick. Stephane Aziz Ki anabembeleza naiweka kumtafuta katika nafasi ile, Clemence Mzize amepaka mafuta, ilikuwa kama nyepesi. What an attempt kutoka kwa young man Clement Mzize, sura yake imekaa kisuperstar kweli kweli, ni bonge la striker. What an attempt kutoka kwa young man Clement Mzize, sura yake imekaa kisuperstar kweli kweli, ni bonge la striker. Dinda TK Master anamimina cross kumtafuta Dickson Mzize, cheza goalkeeper Abel Hussein. Wao dimba la Benjamin Mkapa, Ambundo alimwekea Msil. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, NBC Premier League. Stephane Aziz Ki sasa, Stephane Aziz Ki pale pale kuna mtu aliwahi kupigwa tobo eneo hilo hilo. Stephane Aziz Ki, oh, vile vile anajaribu kuingiza ndani kule, oh! Pale pale karudia kama yale yale. Ukitaja mechi sitaki nongwa mie, hiyo hapo bonge la tobo. Stephane Aziz Ki Nikunda anaweza sasa, Faisal ameingia Tuisila Kisinda, TK Master anakwambia how old are you? Tuisila Kisinda tena na mpima mwingine, Tuisila anamkatia mtu, unaambia na miaka 20, anakwambia ishua twende kaka, basi nayo 35 tusiende. Kadi ya njano Dr. Khalid Aucho, daktari wa mpira, alicheza foul dhidi ya Omari Omari. Oh, Stephane Aziz Ki anakataliwa. Khalid Aucho msasema ni foul, ameng'atwa pale Dr. Khalid Aucho. Kadi ya njano. Atapiga moja kwa moja. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper Bell kona kama chuma. Ilikuwa ni free kick ambayo goalkeeper alidive akaenda kuicheza vizuri kabisa Abel Hussein. Ilikuwa ni strike matata kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Linda TK Master anamzunguka pale pale, mwamuzi anasema ni obstruction, kizuizi katika njia, na Frank Komba Lanwa anameiona kama mawasiliano Tuisila hakumwelewa anataka nini. Juma Shaban Benjamin Asukile, Bernard Morrison anachukua nafasi ya Clement Mzize, striker kijana mwenye bao moja. Twende Juma Shaban Soda Bemba inamkuta yule yule Zanzibar Finest Faisal, goal kick. Acha tuone Super Bernard Morrison. Stephane Aziz Ki anajaribu kuingia ndani kule, ilikuwa ni tani nzuri. Wote tamu. Oh, wow. Mtu ameteseka sana Jumanne Ali Fadhil. 80 za mchezo, mechi iko live, iko live. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Prisons wapata nafasi iliyogonga pasi la Fanalek, anaiongeza nyingine tena pale. Mwananchi upo kwenye mateso bado. Jeremiah Juma, Oscar, Paul Oscar, wewe amekumbushwa na wenyewe. Inapenyezwa pasi tamu, pasi Joyce Lomalisa Mtambala anamweka mtu chini, Joyce bado offside. Yale mateso wanaopata Prisons, heshima Tanzania Prisons, si kila timu inaweza kuwazuia Yanga. Dr. Khalid Aucho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jumaa Shaban, Yanga anatafuta nafasi. Super Bernard Morrison, Morrison, wow! Super Bernard Morrison, watu ambia bomba imeshikiliwa iachiwi, mikono yote miwili. Wow, nafasi Faisal, Faisal, Faisal! Vina muda basi, vina muda basi, havina muda bwana. Waliokuwa wanafurahi kutokana na scoreboard sasa wamenuna, makasiriko kama yote. Zanzibar Finest anawakumbusha Tanzania Prisons kwamba shikilia bomba, tengeneza ukuta wa Berlin au wa Mererani, lakini utaionyesha wapi umeficha. Mkombozi wa siku zote, mkombozi wa ng'ambo, Faisal Salum, kipenzi cha Yanga. Huyu hapa Faisal Salum, huyu hapa Faisal Salum, Zanzibar Finest, roho ya Yanga, mtima wa Yanga, yule yule anawapa raha. Wanasema havina muda bwana. Benjamin Mkapa ni kama vile ufukwe wa bahari ya Hindi ambao umetengenezwa na kuweka marashi ya Kizanzibari. Odhiambo anashangaa point tatu zinapotea. Bernard Morrison, Super Ben, what a control! Akajaribu kupiga mpira ule, mambo yakawa ni mazito, ikarejeshwa tena katika nafasi. Faisal Salum, Farid Mussa alimwekea pasi ile upendo, pasi mahaba inaitwa mahaba ya moyoni, kwamba ushindwe wewe. Super Ben, impact yake ya kuingia imeonekana hiyo hapo. Vijana wawili wa Kitanzania, what a play, what a pass. Farid Mussa akamwambia brother, enjoy, enjoy. Vina muda basi, vina muda basi. Waliokuwa wanafikiria sare, sasa makasiriko wanaanza. Hawa ni wananchi. Bao linafungwa na yule yule mkombozi wa ng'ambo Faisal Salum. Pale Yanga inapokwama, wananchi wanapokwama, mambo yanapokuwa magumu, wanapotarajia kila kitu kimeharibika, ananyanyuka mtoto wa Kizanzibari, ananyanyuka mtoto wa Kizanzibari Faisal Salum anaweka bao kambani, kila mtu anamuona sasa ni hero. Huu ni kama Musa alivyowakomboa wana wa Israeli. Hivi sasa wananchi wanafurahi, anasema yes, jezi namba 6 Faisal. Mimi nimetoka Zanzibar, tumepanda boti kuja hapa bara. Wapo waliopanda ndege tena makubwa makubwa, madege makubwa makubwa. Kuta bosi kansela Salana tabasamu bwana, kwamba we nana ameweka milioni 20. Mambo ni mazito hapa. Mwashilindi inawekwa chini huku, goal kick. Benjamin Asukile ana enjoy milioni 20 zimeyeyuka au vipi? Kwa muda uliobaki, wanasema football lolote linaweza kutokea. Mechi imemalizika top of the table. Yanga ni vinara tena wa NBC Premier League, alama 35, michezo 14, mchezo mmoja zaidi ya Simba Sports Club wanaokwenda nafasi ya pili, alama 34. Yanga 1, Tanzania Prisons 0. The night is bright kwa Faisal Salum. Bye bye.
Wananchi!